Warning of Last Days, sauti ya ukweli.
Sisi hatufai kukemea individuality sin ama dhambi za mtu binafsi, tukizikemea na kuziweka kwenye mitandao kwa post wapi, hatufai. Maana tutakuwa ni kama watu ambao wanajichekelea wenyewe. Wakati una post vituko za ndugu yako ama temptation ambayo iliweza kumshinda, wakati unairudisha kwenye mtandao, ni kama wewe mwenyewe kujicheka. Maana sote duniani hakuna mwenye haki, sote ni wenye dhambi. Kwa hivyo tunafaa kusaidiana na kurudishana kwenye moyo wa upole, lakini sio kuanikana nje. Hiyo ni tabia ya shetani. Watoto wa Mungu hawafanyi hivyo, hawafanyi hivyo. Lakini ukiona mtu anafanya hivyo, huyo kuna spirit ya shetani inamuongoza. Kama angeelewa maana hiyo jina, angefunga mdomo mara hiyo, lakini kwa sababu haelewi maana hiyo jina, anafikiria tu mambo mengineo. Kwa hivyo ukisikia mtu amekuja kwa wanamategenezo, reformer, amekuja kureform vitu ambazo alikuwa akikosa, vitu ambazo hakukuwa anajua, labda dhambi ambazo alikuwa anashirikiana na watu ambao walikuwa wanafikiri, walikuwa wanatenda wakimdanganya ya kwamba ni dhambi za haki, ni dhambi nzuri. Kwa hivyo unaona sasa amekuja kureform. Kwa hivyo wewe ni nani umshtaki the reformer? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani ulistaki the reformer, mtu ambaye amesimama kwenye pillars za mapioneers, mtu ambaye amesimama kwenye neno la Mungu la kweli, anarejesha watu kwenye misingi ya pioneers. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Na dhambi zetu tunafaa tupeleke kwa Kristo peke yake, lakini si kwa mitandao. Dhambi zetu tunafaa kupeleka kwa Kristo peke yake, lakini dhambi yenye inaangusha kanisa, inaangusha nyumba ya Mungu, hiyo lazima tukemee. Hiyo lazima tukemee, na Biblia imewekwa wazi. Kwa hivyo watu watofautishe kati ya kukemea dhambi ya kanisa na dhambi binafsi ya mtu binafsi, maana dhambi ya mtu binafsi haiwezi kaiharibu kanisa la Mungu, lakini dhambi ambayo inaangusha nyumba ya Mungu, hiyo lazima tukemee. Usirespond, usijaribu kurespond, tulia, usicomment, tulia kabisa, tulia. Watu wa Mungu ni watulivu, the true reformers ni watulivu. Hautasikia wanapayuka payuka maneno, wala hautasikia wanalalamika ati ho, nani alinipiga mawe, ho, nani amenitusi. Hapana, hapana, hapana. Tunafaa kuwa wanyenyekevu kama njiwa. Hivyo wacha shout, wacha apige makelele, siku yake itaisha, atatoka mtandaoni. Siku yake itaisha, ataona kweli alikuwa anafanya dhambi. Tumuombee, tumuombee Mungu amuonyeshe kenye anafanya si kizuri. Hivyo tu, na Mungu awabariki sana. Unajijua moyoni mwako ya kwamba ulitenda dhambi na ukatubu. Kwa hivyo usihofu, bali endelea kupiga magoti na kuomba Mungu akupe nguvu, na umwombee yule anayepeperusha dhambi yako ya nyuma. Muombee sana, Mungu aweze kumsaidia, aweze kumsaidia, maana ajui kile anachokifanya. Kwa hivyo shetani anatumia dhambi za watu ili kuwa weaken, na shetani ni mjanja. Akiona mumemshinda kwa maandiko, anatumia plan B. Nani kati yenu hajawahi kutenda dhambi? Ni nani kati yenu hajawahi kutenda dhambi? Awe wa kwanza kumpiga mawe huyu mwanamke. Walipojiuliza na kutafakari neno hilo la Kristo, hakuna mtu aliyedhubutu kushika mawe. Ina maana gani? Sote ni wenye dhambi, sote ni wenye dhambi. Maana kama kungekuwa na mwenye haki angeshika mawe na mpiga yule mwanamke, na mwenye haki wakati ule alikuwa ni Kristo peke yake. Lakini Kristo mwenye haki ndiye alifaa mpige mawe, lakini hakumpiga wala hakuenda akihubiria watu dhambi zake. Bali alimwambia mwanamke, tubu na usirudie tena. Hiyo ndio kitu ambayo tunafaa kuweza kufanya kwa ndugu yetu ambaye ametenda dhambi ya dhambi. Tunafaa kumwambia repent, repent. Wakukemea hadharani dhambi za watu binafsi, hapana, bali tunakemea uasi ambao umeharibu misingi ya imani, misingi ya imani ambayo inajenga nyumba ya Mungu, kanisa ya ibada, mahali pa ibada pamebomolewa. Hiyo ndio kitu ambacho sisi tunakemea. Tunakemea dhambi Za nyumba ya Mungu ambazo zinaangusha, lakini hakuna siku tutaweza kukemea dhambi ya mtu binafsi hadharani. Hakuna. Na kama kuna mwalimu anafanya hivyo, anakosea. Kuanika dhambi za watu hadharani, anakosea, maana sote ni wenye dhambi. Tunafaa tuige Kristo. Kristo anasema mtu akiwa amepotea katika Wagalatia 6 yake ya pili, Biblia inasema tumrudishe kwa upole na tumuongeleshe kwa njia inayofaa. Karibuni sana wana wa Mungu, na wakaribisha kwenye kipindi chetu cha leo kwenye channel ya Warning of Last Days. Mahali popote mlipo, naamini ya kwamba mmeamka vyema. Mungu wa mbinguni azidi kuwabariki na kuwaonekania. Leo ningependa tuweze kuwa na somo fupi, somo ambalo linatuhusu sote. Kwa hivyo karibuni na Mungu azidi kuwabariki na tuwe pamoja tunaposikiliza. Kwanza kabisa ningependa kushukuru nyote ambao mmekuwa nasi tangia tuanze mahubiri yetu na wote ambao walijitokeza na kuweza kusimama na ukweli pamoja nasi, tunashukuru sana. Lakini tangu tuweze kuamua kuchukua huo mkondo na kuweza kutetea imani ya kweli ya Biblia, basi nimeona watu wengi sana, kwanza kwa mitandao ya Facebook, watu wengi sana wamekuwa wakikereka sana, wamekuwa wakikasirika sana tunapoingilia imani yao na tunapotaja uovu wa kanisa. Lakini ningependa watu waweze kuelewa ya kwamba tunaishi kipindi cha mwisho na tunahitaji kuwa macho sana. Sasa pia inafaa ieleweke ya kwamba kuna dhambi binafsi, dhambi za binafsi, mtu binafsi, na dhambi ya kanisa, dhambi ya kuangusha nyumba ya Mungu. Kuna dhambi ya kukuharibu wewe na kuna dhambi ambayo inaangusha kanisa ya Mungu kwa ujumla. Hiyo ndio kitu ningependa watu waweze kuelewa. Dhambi ambayo itakuangusha wewe, ambayo wewe mwenyewe umetenda kwa nafsi yako, haiwezi ka-affect kanisa na haiwezi ka-affect nyumba ya Mungu. Lakini kuna dhambi ambayo tukijaribu kuingiza kwenye imani, tumeangusha nyumba ya Mungu. Ningependa watu watofautishe leo, na leo ndio tunaenda kuangalia aina mbili ya dhambi ambazo tunafaa kuelewa, maana nimeona watu wakitumia dhambi ya mtu binafsi kuweza kupima imani yake ya huyo mtu ambaye ametenda dhambi. Wanaipima dhambi yake ya mtu binafsi na imani, anahusisha watu wote hapo. Anawaambia, mnaona huyo amefanya hivi, huyo amefanya hivi, alizini, alilala na bibi ya jirani, sijui ameuza, ameiba, ameibia mtu. Sasa huyo sio wa kweli, imani yake sio ya kweli. Hapana. Kujaribu mtu kama ako kwenye imani ya kweli, hatuangalii vitendo zake wala tumpimi kutokana na vitendo zake. Hapana. Tukitumia hiyo njia tutapotea na tutapoteza wengi. Tunafaa tukitaka kwanza kuangalia imani ya kweli ni ipi, tunafaa kwende kwa maandiko kwanza, yatueleze imani ya huyo mtu ni gani, hivyo kwanza. Hivyo hiyo ndio kitu ambayo maana nimemsikia akisema ya kwamba ati sisi tunakemea sana dhambi zao, sisi tunakemea sana dhambi zao, sisi, anasema hivyo. Lakini inafaa ifahamike ya kwamba sisi hatukemei dhambi za watu binafsi, hatukemei dhambi za watu binafsi, wala hatuna uwezo wa kukemea hadharani dhambi za watu binafsi, hapana. Bali tunakemea uasi ambao umeharibu misingi ya imani, misingi ya imani ambayo inajenga nyumba ya Mungu, kanisa ya ibada, mahali pa ibada pamebomolewa. Hiyo ndio kitu ambacho sisi tunakemea. Tunakemea dhambi za nyumba ya Mungu ambazo zinaangusha, lakini hakuna siku tutaweza kukemea dhambi ya mtu binafsi hadharani, hakuna. Na kama kuna mwalimu anafanya hivyo, anakosea. Kuanika dhambi za watu hadharani, anakosea, maana sote ni wenye dhambi. Tunafaa tuige Kristo. Kristo anasema mtu akiwa amepotea katika Wagalatia 6 yake ya pili, Biblia inasema tumrudishe kwa upole na tumuongeleshe kwa njia inayofaa. Lakini leo kuna watu wakiona tu makosa ya mtu wanaanza kuiweka kwa mitandao, wanaanza kuihubiri nje. Lakini hiyo ni hatari kubwa, my friend, kuhubiri dhambi ya mtu Na kuitangaza na kuiposti kwenye mitandao, hiyo ni hatari kubwa. Maana kwa nini niseme ni hatari kubwa? Maana wakati huyo mtu alitenda dhambi, wakati alipotenda dhambi, haujui ni hatua gani alichukua baada ya kutenda dhambi, haujui ni hatua gani. Maana kwa mfano, akitubu, akitenda dhambi leo, atubu leo, mbingu imsamehe. Mbingu wanajua kabisa ndugu fulani ametubu, amekosa lakini ametubu, mbingu imemsamea. Alafu wewe kesho unachukua hiyo dhambi unaanza kuihubiri. Sasa wewe usijiulize ni nani atakuwa anafanya kazi ya bure? Maana mbingu inatambua huyu ana dhambi, alishasamehewa. Wewe unachukua dhambi ambayo ilishasamehewa unairudisha tena mbele, unaanza kuhubiria watu na kutangazia watu. So unaona utakuwa unafanya kazi ya shetani, mshtaki wa ndugu zetu. Utakuwa unafanya kazi ya shetani. Kwa hivyo sisi hatufai kuhubiri dhambi za watu hadharani na kwa mitandao, haifai. Lakini tumepewa ruhusa ya kuhubiri dhambi ambayo inaleta apostasy, uasi ndani ya misingi ya imani yetu. Hiyo tunaona katika kitabu cha Isaya 58 aya yake ya kwanza, Mungu anasema piga kelele, paza sauti, usichoke, lihubiri kosa la watu wangu, na uhubirie Yakobo, na uhubiri dhambi ya nyumba ya Yakobo. Nyumba inasimamia kanisa. Kwa hivyo dhambi ambayo inaangusha nyumba ya Israeli, hiyo Mungu ametupa ruhusa tupase sauti. Hiyo inaweza weka kwa mitandao, na kama kuna mtu ataleta uasi ambao unaangusha nyumba ya Yakobo, lazima tumkemee hadharani ili asipoteze watu. Lazima tukemee hadharani na lazima tumpost. Kwa hivyo kama wewe utakasirika kwa sababu watu wameingiza uovu katika ndani ya ibada ambaye inaangusha misingi yetu, kama utakasirika kwa njia hiyo, basi wewe utakuwa miongoni mwa watu waongo. Lakini mnafaa mfurahie, maana uovu ambao unaangusha nyumba umeanza kutajwa na watu wanafaa kuwa macho, waangalie ni kweli, wachunguze ni kweli. Sasa ili pia kama wewe utakuwa na hoja ya msingi, unafaa kuwasikiliza, alafu wakosoe kama kuna shida wameitiwa, kama kuna hitilafu ambayo unaona hawajaenda sawa. Lakini makosa ya mtu binafsi hairuhusiwi, hiyo mimi nakataa. Na kama kuna mtumishi anafanya hivyo, anafanya vibaya, anafaa kutubu. Hatufai kuanika dhambi za mtu kama ameasi, amelala na bibi ya jirani, uiweke kwenye mtandao ama uanze kuhubiria washirika hadharani, hiyo haifai kabisa. Tunafaa kumtafuta, tumuongeleshe kwa upole, na hiyo mambo iishie hapo, yeye na Mungu wake. Sote ni wenye dhambi, sote ni wenye dhambi, yeye na Mungu wake, kuanzia hapo. Sisi hatufai kukemea individuality sin ama dhambi za mtu binafsi, tukizikemea na kuziweka kwenye mitandao kwa post wapi, hatufai. Maana tutakuwa ni kama watu ambao wanajichekelea wenyewe. Wakati una post vituko za ndugu yako ama temptation ambayo iliweza kumshinda, wakati unairudisha kwenye mtandao, ni kama wewe mwenyewe kujicheka. Maana sote duniani hakuna mwenye haki, sote ni wenye dhambi. Kwa hivyo tunafaa kusaidiana na kurudishana kwenye moyo wa upole, lakini sio kuanikana nje. Hiyo ni tabia ya shetani. Watoto wa Mungu hawafanyi hivyo, hawafanyi hivyo. Lakini ukiona mtu anafanya hivyo, huyo kuna spirit ya shetani inamuongoza huyo. Hatufai hivyo, hatufai. Maana Biblia inasema ya kwamba tukisema ya kwamba hatuna dhambi tumejidanganya. Kwa hivyo sote tuko na dhambi, na dhambi zetu tunafaa tupeleke kwa Kristo peke yake, lakini si kwa mitandao. Dhambi zetu tunafaa kupeleka kwa Kristo peke yake. Lakini dhambi yenye inaangusha kanisa, inaangusha nyumba ya Mungu, hiyo lazima tukemee. Hiyo lazima tukemee, na Biblia imewekwa wazi. Kwa hivyo watu watofautishe kati ya kukemea dhambi ya kanisa na dhambi binafsi ya mtu binafsi. Maana dhambi ya mtu binafsi haiwezi kaiharibu kanisa la Mungu, lakini dhambi ambayo inaangusha nyumba ya Mungu, hiyo lazima tukemee. Pia mimi siwezi nikachekelea mtu akiwa ametenda dhambi ya ubinafsi ama dhambi ya binafsi, ameasi, amepatikana na shida ya dhambi, amepatikana labda ameiba, labda amezini, labda ametukana mtu, siwezi nikafurahia wala nikashangilia. Ninakuwa na huzuni ndani ya moyo wangu.
Siwezi nikafurahia, siwezi nikafurahia, maana ni ndugu yangu ambaye anahitajika aweze kuwakilisha karakta ya Yesu duniani, lakini wakati amekosa kuwakilisha hiyo karakta, mimi nahuzunika ndani ya moyo, siwezi nikafurahia kabisa. Kenye nafaa tufanye ni kupiga magoti na kumwombea na kumrejesha kwa upendo, ili afanye characters ama matendo matakatifu ya mbingu, lakini sio kumchekelea na kumwanika na kuanza kumkejeli, kutumia kama weapon ya kuweza kumwangusha. Hapo tutakuwa tumeenda outside of doctrine of the Bible, na tutakuwa na roho wa Kristo, bali itakuwa ni roho wa shetani. Na Mungu atusaidie tuelewe hili jambo. Wakati ndugu yetu amehasi ama ametenda uovu, tunafaa kupiga magoti na kumtafuta, kumshawishi aweze kurudi katika njia ya haki, kama vile Yesu alivyosema Mafarisayo walipomwambia, mbona wewe unaketi na wenye dhambi? Yesu akasema, sikutuma kwa wenye haki bali kwa wenye dhambi, na wenye dhambi ni sisi. Tunafaa kurudi miguuni pa Yesu Kristo. Hivyo tu ndio tunafaa kuweza kufanya hivyo. Tukielewa hilo jambo, basi tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana ya kiroho. Kwa hivyo ndugu yetu akikosa ama akiasi, basi tunafaa kumwombea kwa Mungu ampe nguvu na ampe uwezo wa kuweza kutubu na kurudi kwenye miguuni pa Yesu Kristo, lakini sio kumcheka na kumposti. Na kuna watu wamechukulia hiyo kitu kuwa ni mzaha, wamechukulia hiyo kitu kuwa ni mahubiri, wamechukulia jambo hilo kuwa ni jambo la kuweza kuwapigia watumishi, kuwapigia wengine. Yaani wanachukua makosa ya mtu ya zamani wanayarudisha ili waweze kumgonga nayo. Wamekuwa kama shetani. Lakini ni hatari kubwa kuchukua makosa ya zamani ugonge nayo mtu sasa hivi, makosa ya mtu binafsi ni hatari kubwa, maana hiyo makosa huenda yalisamehewa, wewe utakuwa unatumia upepo mbele za Mungu. Kwa hiyo utakuwa unafurahisha wanadamu, lakini mbele za Mungu wewe ni adui. Maana ni kama kumrudisha Kristo msalabani. My friend, tunafaa tuelewe, hatufai kufanya hivyo. Tunafaa tuweze kujua Mungu anataka nini. Na watu ambao wanafanya hivyo, kuna wakati mmoja Yesu alitoa mfano akasema hivi katika kitabu cha Luka 18 aya yake ya 10. Sikiliza, kwa wale wanaoshangilia makosa ya watu na dhambi binafsi na kuianika na kuiweka mitandaoni. Sikiliza vile Yesu alisema. Katika Luka 18 aya yake ni ya 10, Biblia inasema, Yesu akawaambia, watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo na wa pili mtoza ushuru. Yesu anatupa kisa cha watu wawili, mmoja alikuwa Farisayo na mmoja mtoza ushuru. Huyu Farisayo anawakilisha watu ambao wako ndani ya kanisa pamoja na viongozi, na mtoza ushuru anawakilisha watu ambao ni waovu, watu ambao ni waovu. Lakini hebu tuendelee. Inaendelea kusema katika mstari wa 11, yule Farisayo akasimama akaomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Umeona Farisayo vile alifanya? Maana Farisayo anawakilisha watu wa kanisa, watu wa dini. Aliposimama mbele anajiona yeye ni mzuri, akasema ya kwamba mimi si kama huyu mzinzi ama mtoza ushuru, ama mimi si kama wanyang'anyi, si kama mnyang'anyi. Na inaendelea nasema, yule Farisayo akasema, mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru afanyi hivyo. Hiyo ndio kitu ambacho huyu Farisayo alikuwa anapeleka malalamishi kwa Mungu. Maana wakati tunaomba tuna communicate na Mungu. Sasa wakati mtoza ushuru anaenda kuomba, badala amwombee mtoza ushuru mema, Farisayo anamwombea mabaya. Anamwambia ya kwamba huyu hatoi zaka, mimi natoa zaka mara mbili kwa wiki. Natoa zaka kamili na nafunga mara mbili kwa wiki. Mimi sio kama mnyang'anyi, mzinifu na wezi na mtoza ushuru. Umeona, alienda kujisifu mbele za Mungu. Pride, kitu ambacho shetani alifanya mbinguni akatupwa duniani. Hiyo ndio kitu ambayo hatufai kufanya. Kwa hivyo wakati tunaanika dhambi za watu hadharani, dhambi za watu hadharani, tumeivaa viatu za shetani bila kujua.
Tutakuwa tunahubiri injili ya shetani bila kuwa nafahamu. Hatufai kuanika dhambi za watu hadharani kama mtoza ushuru vile alivyofanya. Lakini sikiliza mtoza ushuru Kenya alisema. Alisema hivi katika mstari wake wa 13. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakudhubutu hata kuinua macho yake mbinguni. Alijutia dhambi ambayo, alielewa dhambi ambayo ako nayo, akawa na hofu hata ya kuangalia mbingu, maana hakukuwa na uwezo wa kuangalia mbingu kwa sababu ya dhambi ambazo alikuwa amezifanya. Huyu mtoza ushuru amelaghai watu, amewafanyia, amenyang'anya vitu za watu, mtoza ushuru. Lakini alipogundua ya kwamba yeye ni mwenye dhambi, aliweza kusema moyoni mwake akasema, E Mungu, nisaidie, nisaidie, nisamee makosa yangu. Na Mungu aliweza kumsikia na akamsaidia. Lakini yule Farisayo alipojivuna, nini kiliendelea? Jiulize mpendwa msikilizaji, hatufai kufanya hivyo. Sote ni wenye dhambi na tuko katika dunia ya dhambi. Dhambi zetu lazima tuweze kuchukuliana na kurejeshana kwa upole, tena kwa njia inayofaa, lakini sio kwa kejeli, kupost na kuchekelea watu. Hiyo ni kazi ya shetani. Wewe pia unayenisikiliza, kama kuna dhambi zako ambazo shetani ametumia baadhi ya watu kuzianika hadharani, na dhambi hizo huenda shetani anatumia kukupiga wewe na kukuangusha na kukumaliza nguvu, usikubali kumalizika, usikubali nguvu zako ziishe, wala usikubali kushawishika kurudi nyuma, bali wewe jiulize, unajijua moyoni mwako, unajijua moyoni mwako ya kwamba ulitenda dhambi na ukatubu. Kwa hivyo usihofu, bali endelea kupiga magoti na kuomba Mungu akupe nguvu, na umwombee yule anayepeperusha dhambi yako ya nyuma. Muombee sana Mungu aweze kumsaidia, aweze kumsaidia, maana ajui kile anachokifanya. Kwa hivyo shetani anatumia dhambi za watu ili kuwa weaken, na shetani ni mjanja. Akiona mmemshinda kwa maandiko, anatumia plan B. Wakati Yesu alipokuwa amefunga siku 40, shetani alikuja na jaribu la kumwambia badilisha mawe iwe mkate. Yesu aliweza kushinda hilo jaribu lake. Akakuja akamwambia tena, vile aliona ameshindwa kwa ile jaribu la kwanza, akakuja akamwambia, sasa wewe si ni mwana wa Mungu, si unaweza ukajirusha mpaka chini, malaika watashuka mbinguni, watashuka chini wakuje wakushike. Yesu hakukubaliana naye. Kwa hivyo shetani ako na mitego mingi, ako na mitego mingi. Akiona tumemshinda kwa maandiko na tumemshinda kwa hoja, lazima ataamsha watu ambao watatumia plan B. Lakini plan B isiwe ni kigezo ya kukurudisha wewe nyuma, bali kuwa na nguvu, simama, maana yeye asikutishie, asikutishe kwa sababu ya kuanika dhambi zako ulizofanya nyuma. Kwanza yeye hata kusaidia, yeye sio mwenye kukusamea, yeye hana uwezo wala hajui nini kilichoko ndani ya moyo wako. Muombee, muombee aweze kutubu, na wewe usikubali kurudi nyuma, ama mambo ambayo anayatumia kuyaweka mtandaoni na kuyapost na kuyazungumza hadharani, dhambi zako za ubinafsi ambazo ulizitenda zamani yasikufanya wewe urudi nyuma, bali muombee, muombee, muombee. Na usikuwe na hasira, usikuwe na hasira kabisa. Mwachie Mungu na umwombee, maana wewe ndio unajua safari yako, unajijua ndani ya moyo wako. Kwa hivyo hufai kustruggle na kukasirika, wala usicomment. Ndio maana nashauri wakati wowote utakapoona mtu anakimbia na dhambi za watu kwenye mtandao, anaweka post, ama ana type, usiwahi kubali kuchangia katika kutype ama kuongea. Usiwahi kubali, usiwahi, maana ni kama kujicheka wewe mwenyewe, maana hujui wewe kesho yako ni gani. Hapana, haujui, haujui kabisa. Tusikubali kufanya kazi ya shetani ya namna hiyo, bali tuwe katika stage ya kuwakilisha karakta ya Mungu duniani, kuwakilisha karakta ya Mungu duniani. Yesu alimwambia yule mwanamke mzinifu baada ya Mafarisayo kumleta kwake, na hiyo ni tabia ya Mafarisayo ya kutangaza dhambi za watu.
Tabia ya Mafarisayo. Walikuja wakamwambia Yesu, tumemkamata huyu alikuwa anazini, na katika sheria yetu inafaa pigwe kwa mawe. Na hivyo ndio watu sasa hivi wanafanya, wanasema, wanaona nyinyi ni wana matengenezo, nyinyi ati natoa onyo kwa wana matengenezo, wanasema hivyo sasa hivi, eh? Wamemleta mwanamke mbele ya Kristo, wanamstaki, lakini wao wenyewe hawajui ya kwamba pia wao ni wazinifu, hawajui pia wao ni wanadamu, wanaweza wakakosea. Hiyo ndio kitu hawakukuwa wanakumbuka hao Mafarisayo. Kama vile sasa hivi wengine sasa hivi wanasema tunatoa onyo kwa wana matengenezo, lakini hawajajua pia wao wamesimamia wapi, hawajajua kwanza, hawajajua. Yesu akainama chini akaandika. Alipo akawasema, ni nani kati yenu hajawahi kutenda dhambi? Ni nani kati yenu hajawahi kutenda dhambi? Awe wa kwanza kumpiga mawe huyu mwanamke. Walipojiuliza na kutafakari neno hilo la Kristo, hakuna mtu aliyedhubutu kushika mawe. Ina maana gani? Sote ni wenye dhambi, sote ni wenye dhambi. Maana kama kungekuwa na mwenye haki angeshika mawe na mpige yule mwanamke, na mwenye haki wakati ule alikuwa ni Kristo peke yake. Lakini Kristo mwenye haki ndiye alifaa mpige mawe, lakini hakumpiga wala hakuenda akihubiria watu dhambi zake. Bali alimwambia mwanamke, tubu na usirudie tena. Hiyo ndio kitu ambayo tunafaa kuweza kufanya kwa ndugu yetu ambaye ametenda dhambi ya dhambi. Tunafaa kumwambia repent, repent, tubu na usirudi tena kutenda dhambi. Hiyo ndio neno ambalo linafaa liweze kutoka katika kinywa chetu. Hiyo peke yake tunamrejesha kwa njia ya upendo, ya amani, tena kwa uelekevu, lakini sio kushauti kama Mafarisayo walivyokuwa wanashauti, wanamkimbiza kijiji mzima, watu wajue hey, ametenda dhambi, watu wajue. Wanatumia hiyo weapon wakitaka kummaliza mwanamke, wanatumia hiyo weapon wakitaka kumaliza kanisa la Mungu, Remnant Church, kipindi cha mwisho hicho. Shetani anatumia hiyo, maana ameona hana njia nyingine, hana njia nyingine ya kuweza kuangusha hao watu. Kwa hivyo anasema ni nini, makosa gani walifanya? Hiyo hiyo ndio tutatumia, maana ameona ameshindwa kwa maandiko. Na watu wasikufe moyo wanaposikia mambo kama hayo, maana ni lazima yatokee. Shetani lazima atokee, lakini aelewe mwana matengenezo ni nani, aelewe ni nani, maana hawajui kabisa. Mwana matengenezo ni mtu ambaye amereform. Kwa hivyo mwana matengenezo hakukuwa mtu ambaye amekamilika, lakini bado ako kwa stage ya kureform. Mwana matengenezo, hiyo ndio jina angelizingatia tu na angefunga mdomo. Kama angeelewa maana hiyo jina angefunga mdomo mara hiyo, lakini kwa sababu haelewi maana hiyo jina, anafikiria tu mambo mengineo. Kwa hivyo ukisikia mtu amekuja kwa wana matengenezo, reformer, amekuja kureform vitu ambazo alikuwa akikosa, vitu ambazo hakukuwa anajua, labda dhambi ambazo alikuwa anashirikiana na watu ambao walikuwa wanafikiri, walikuwa wanatenda wakimdanganya ya kwamba ni dhambi za haki, ni dhambi nzuri. Kwa hivyo unaona sasa amekuja kureform. Kwa hivyo wewe ni nani umshtaki the reformer? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani ulistaki the reformer, mtu ambaye amesimama kwenye pillars za mapioneers, mtu ambaye amesimama kwenye neno la Mungu la kweli, anarejesha watu kwenye misingi ya pioneers. Wewe ni nani? Wewe ni nani, my friend? Wewe ni Farisayo na mwishowe utakimbia, hautadhubutu kuokota mawe ya kumgonga the reformer. Mungu atusaidie sana. Kwa hivyo nilipoona jambo hilo kwa mtandao niliweza kuhuzunika sana, na ndio naona sijawahi post. Ukiangalia posti zangu na posti za watu, sijawahi posti mambo kama hayo wala kuingilia mambo ya watu ambayo kazi yetu ambayo tumepewa ni kuhubiri Injili, watu waamini, wajue ukweli ni upi. Hiyo ndio kelele ambayo tunafaa tupige, tupaze kelele na msheneo wa Injili, lakini sio mshene ya kuangusha watu na kuwadhoofisha watu, ama mshene wa kutumia kama weapon ya kuangusha watu wa Mungu. Hiyo haikubaliki mbele za Mungu. Hiyo nakataa na nakataa, siwezi nikakubali na siwezi nikawa chini ya shetani kwa kufanya hivyo. Nasimama na neno la Mungu na kuhubiri ukweli. Kwa hivyo wewe Ambaye labda umekwazwa na wajumbe wa shetani kwa kurejesha dhambi zako macho yako ambazo ulizitenda pale awali. Piga magoti, Mungu akupe nguvu, uwaombee na usikasirike wala usirespond, usijaribu kurespond. Tulia, usicomment, tulia kabisa, tulia. Watu wa Mungu ni watulivu, the true reformers ni watulivu. Hautasikia wanapayuka payuka maneno, wala hautasikia wanalalamika ati ho nani alinipiga mawe, ho nani amenitusi. Hapana, hapana, hapana. Tunafaa kuwa wanyenyekevu kama njiwa. Hivyo wacha shout, wacha apige makelele, siku yake itaisha, atatoka mtandaoni. Siku yake itaisha, ataona kweli alikuwa anafanya dhambi. Tumuombee, tumuombee, Mungu amuonyeshe kenye anafanya si kizuri. Hivyo tu, na Mungu awabariki sana.